Habari za muda tena mwanafamilia wa michezo, karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, ukisikia utani wa jadi ndo huu ambao uliweza kufanyika hapo jana mara baada tu ya kutamatika kwa michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, tukimshuhudia mnyama Simba akienda kushiriki katika michuano ya shirikisho, wakati Azam FC pamoja na Young Africans wao wakienda kimataifa zaidi, nikiwa na maana wakienda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wakisema ndo michuano yenye hadhi kubwa sana barani Afrika. Haya sawa. Sasa bwana, baada ya kutamatika kwa michezo ya hapo jana, Simba Sports Club kupitia katika mitandao yao ya kijamii, admin ambaye anaongoza mitandao hiyo aliweza kuposti posta ya matokeo ya mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, na chini akaandika kuwa msimu tumeumaliza kwa ushindi pamoja na hashtag NBC Premier League wenye nchi pamoja na nguvu moja. Sasa mara baada tu ya kuposti posti hiyo, admin wa kikosi cha Young Africans akaja kwa chini pale na kucomment na kuandika, mtani ukitaka kujifunza namna ya kufika fainali kombe la shirikisho, tunawakaribisha makao makuu ya mabingwa wa kihistoria Jangwani, mje kujifunza. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea hapo jana. Utani wa timu hizi mbili unaendelea kudhihirishwa. Nikukumbushe tu ya kuwa hata Simba Sports Club na wao waliwahi kuwa comment Young Africans, siku ambayo Young Africans waliweza kuposti kikosi ambacho kilikuwa kinaelekea Tunisia katika michuano ya kombe la shirikisho, na bahati mbaya katika posti ile ikawa inaonyesha kombe la mabingwa barani Afrika baada ya shirikisho. Simba Sports Club walikuja kwa chini pale na kucomment na kuandika, usijisaulishe mtani, wewe upo kombe la shirikisho, hiyo logo tunatumia sisi wa ligi ya mabingwa Afrika. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida ambayo yamekuwa yakitokea baina ya timu hizi mbili, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Mmoja akifanikiwa basi humtania mwenzake. Kwa hiyo linapokukuta jambo basi tulia hivyo hivyo, na wakati wako utakapoweza kufika basi unatakiwa kutamba kweli kweli. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa ajili ya stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.